إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله ربي وسلامه عليه. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. ويقول صلى الله عليه وسلم: لا بأس بالغنى لمن اتقى والصحة لمن اتقى خير من الغنى وطيب النفس من نعيم. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu mtakatifu Muhammad ibn Abdullah, ndugu zangu katika imani, hapana budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye yeye ndiye anayemiliki hatamu za nafsi za wanadamu wote. Ndugu zangu, na wakaribisheni hapa Africa TV ambayo inawaletea vipindi mbalimbali vinavyohusiana na dini yetu ya Uislamu. Ama kwa siku hii ya leo tunawaleteeni mada ambayo inazungumzia asihatu wal faragh, afya njema na wakati ambao mwanadamu yeye amemaliza kazi zake, amepata mapumziko. Asihatu wal faragha, afya njema na wakati ambao mwanadamu yeye amemaliza kazi zake anapumzika. Kwa wakati ule wa kupumzika, je, yeye anaumalizaje? Ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tunaona hapa kuna vitu muhimu viwili kabisa, ambayo ni afya njema na wakati ambao mtu yeye amemaliza shughuli zake. Je, wakati ule ambao yeye hana shughuli anaumaliza vipi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hili ametueleza kwamba ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili wengi katika watu hawazipi kipaumbele au hawazitumii vile inavyotakiwa au wanapata hasara ndani ya neema mbili hizo, asihatu wal faragh, afya njema mwanadamu anayopewa ni Allah tabaraka wa taala, na ule wakati ambao yeye amemaliza shughuli zake kuutumia kinyume cha maelekezo ya Allah tabaraka wa taala. Na tunaona ndugu zangu katika imani, wanawachuoni wanatuambia kwamba asiatu wal faragh, afya njema na wakati ambao mwanadamu yeye amemaliza mizunguko yake amepumzika, rasu mali lmumin, hii ndiyo rasimali ya mumin. Ndugu zangu katika imani, kama inavyokuwa tajiru lahu rasu mal, mfanyabiashara lazima awe na msingi au fedha za kufanyia biashara. Yambaghi yabtaghi arribu maa salamati rasi lmal, anataka kwa biashara hiyo faida pamoja na kusalimika mali zake. Hadha huwa takthirun atijari, huku ndiyo kuzidisha Wingi wa mfanya biashara. Yuridu an yadhifa ila rasi malin maluhu ribhan, anataka yeye kuzidisha kwenye biashara yake apate mali ambayo ni mengi na faida ambayo ni kubwa sana. Wasiatu wal faragh, afya njema na wakati ambao mwanadamu yeye amemaliza shughuli zake, rasu mali lmumin, huu kwa kweli kabisa ndiyo rasi mali ya mtu muumini, ndugu zangu katika imani. Fa idha amana billahi arafahu, akimwamini Mwenyezi Mungu kwa kupitia afya njema aliyopewa ni Allah tabaraka wa taala, na wakati ule ambao yeye amepata ni wakati wa faragha baada ya kumaliza shughuli zake, basi inampelekea baada ya kumwamini Allah tabaraka wa taala kumjua Allah tabaraka wa taala. Wa ataahu wa amila al-a'mala as-saliha, na akamtii Allah na akafanya mambo ambayo ni mazuri. Wajahada nafsahu wa ahwahu, na akapiga vita, kuipiga vita nafsi yake na mapenzi ya nafsi yake. Ndugu zangu katika imani, hadha huwa ribu alladhi yudafu ila rasi mal. Hii ndiyo faida ambayo inazidishwa kwenye mali yake. Hii ndiyo faida ambayo inazidishwa kwenye mali yake, ndugu zangu katika imani. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu mfanya biashara yoyote ni lazima awe na msingi, na msingi ule ambayo ni mali, ni lazima yeye akifanya biashara anatarajia yeye apate faida kwenye mali ile. Kwa hiyo rasilimali ya mtu mu'min asiatu wal faragh, ni afya njema na wakati, ndugu zangu katika imani. Hii ndiyo rasilimali almu'min. Kwa nini tunasema? Liannahu idha amana billah, akimwamini Mwenyezi Mungu, arafahu wa ataahu wa amila al-a'mala as-saliha, akamtii Allah alafu pia vile vile akafanya amali njema, wajahada nafsahu, na akaipigania nafsi yake, akaipiga jihadi nafsi yake na yale ambayo yatapelekea kumtoa kwenye misingi sahihi na mapenzi ya nafsi yake. Hii ndio tunasema hadha huwa ribu rasul mal, hii ndiyo faida ya rasi mali ya mtu mu'min, ndugu zangu katika imani. Kwa nini ndugu zangu katika imani? Kwa sababu man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, mwenye kufanya mazuri ni mwanamme au ni mwanamke, Allah anasema falanu'iyannahu ayatan tayyiba, huyu tutampa maisha yaliyokuwa mazuri kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kuutumia wakati wake wa faragha kwa kumjua Allah tabaraka wa taala na kuitumia afya yake njema kumjua Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la ba'sa bilghina liman ittaka, hapana vibaya kwa utajiri, lakini kwa yule ambaye anamcha Allah tabaraka wa taala. Wasiatu liman ittaka, na afya njema ya mtu ambaye anamcha Allah tabaraka wa taala, khairun min alghina, ni bora zaidi afya njema kwa mtu mwenye kumjua Allah na akafanya mazuri na akaipiga jihadi nafsi yake na mapenzi ya nafsi yake, ni bora kuliko utajiri. Watibu nafsi min naim, na pia usalama wa nafsi ni neema kubwa ndugu zangu katika imani. Lakini sasa tu ndugu zangu katika imani, kuna wengi ambao hawajaona kwamba thamani ya afya njema, hawajaona thamani ndugu zangu katika imani ya wakati faragha. Ndugu zangu katika imani, tukiangalia al-Imam na tukiangalia mwanachuoni Ibn al-Qayyim rahimahullah anatuambia kwamba ida'atul waqti ashaddu min al-mauti, kupoteza wakati ule wa faragha ambao wewe ushamaliza kazi yako ni hasara kubwa zaidi kuliko kufa. Ndugu zangu katika imani, ida'atul waqti ashaddu min al-mauti, kupoteza wakati faragha bila ya kumjua Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu katika imani, ni hasara kubwa sana. Kwa nini mpaka sema hivi? Anasema lianna ida'ata alwaqt, kwa sababu kupoteza wakati tu Hivi hivi bila kuujali, bila kuona kima chake. Yaktauka anillahi wad-dar al-akhirah, unakukata unakuweka mbali wakati wewe na Mwenyezi Mungu na nyumba ya kesho ambayo ni ya milele. Ndugu zangu katika imani, wa amma almautun, na ama mauti, yaktauka anid dunya wa ahluka, mauti yanakuweka mbali wewe na ulimwengu na watu wake na watu wako wewe. Kwa hiyo hasara kubwa ya mu'min, ndugu zangu katika imani, ni kuwa mbali na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hapa leo tunazungumzia kwamba vitu viwili, as-si'atu wal faragh, afya njema na wakati ambao mwanadamu yeye tayari ameshamaliza shughuli zake. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia kwenye hadithi yake akatuambia, ni'matanin, neema mbili, maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili wengi katika watu wanapata hasara ndani ya neema mbili hizo. Maana hasara hiyo wanayopata ni ipi? Hasara hiyo wanayopata, kwanza hawazitilii umuhimu neema mbili hizo. Hasara wanayoipata ndugu zangu katika imani ni mtu kuimaliza afya yake bila kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala, na mtu kuumaliza wakati wake bila kujishughulisha na yale ambayo yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Sasa hapa ndugu zangu katika imani, tuna kitu kimoja ambacho tunakiona tukianze kukizungumza kidogo. Kwanza ni pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema maghbunun fihima kathirun minan nas, wengi watu wanapata hasara na hawatilii umuhimu. Na hapa ndugu zangu wanawachuoni wametuambia amma alghabn, ama hasara inapatikana, neno ghabnun inakuja kwenye sehemu nyingi. Kwanza alghabnu fil bay', alafu inakuja alghabnu fi shara'in, alafu inakuja alghabnu fi ra'yin, alafu inakuja alghabnu fil fikrin. Hii neno ghabnu kwamba linaingia kwenye maana mengi ndugu zangu katika imani alizungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile walivyosema wanachuoni, amma alghabnu fil bai'in an tabi'a sil'atan thaminan bithamanin baksin, ni kuuza wewe kitu ambacho ni chenye thamani, kitu bora kwa thamani ndogo kabisa. Alghabnu fil bay', khasara inayopatikana katika bei kwa kupunja au kupunjwa wewe, antabia sil'atan, ni kuuza biashara thaminan, iliyokuwa bora, bithamanin baksin, kwa thamani ambayo ni ndogo sana. Hii imekuja alghabnu fil bay', hii imekuja alghabnu fil bay'. Ndugu zangu katika imani, tunapata mapumziko kidogo, alafu tutaendelea na kipindi chetu hapa hapa Africa TV. Usiwe mbali na sisi. Alhamdulillahi alqail wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qala Allahu wa rasuluhu amran an yaqula an wa kana limu'minin wala mu'minatin idha qala Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Ndugu zangu, baada ya kupata mapumziko kidogo, tumerudi tena kwenye kipindi chetu ambacho kilichokuwa kinazungumzia asiatu wal faragh, afya njema na wakati, ndugu zangu katika imani, ambao Muislamu yeye wakati huo anaotumia bure. Lakini tulipozungumzia neema, neematanin, kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama amezungumza neema mbili hizi ambazo ni asiatu wal faragh, afya njema na wakati ambao Muislamu yeye tayari ameshamaliza kazi, amepumzika. Je, anautumiaje? Lakini tukaona kwamba kuna neno linazungumzika, neno alghabnun. Alghabnun tumesema linaingia sehemu nyingi. Alghabnu fil bay' inaingia kwenye bei, Wa fi sharain, na katika kununua, na pia vile vile fi rai, katika kutoa mawazo, katika rai, au kadhalika fil fikri, au kadhalika kuleta au katika mafikirio. Kwa hiyo tukaizungumzia nukta moja, ama alghabnu fil bai'i, ama ghabnu katika bei, antabia sil'atan thaminan, ni kuuza biashara ambayo ni bora, bithamanin baksin, kwa thamani ambayo ni ndogo kabisa, ndugu zangu katika imani. Ama fi sharai, ama alghabnu katika kununua, antashtari sil'atan khasisan, ni kununua biashara mbovu, bithamanin kabir, kwa thamani ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo hasara hii tunayoipata sisi ni kununua ulimwengu tukaisahau akhira, kwamba tunaununua ulimwengu sisi kwa thamani kubwa, lakini tunaisahau akhira. Ndugu zangu katika imani, huu ni kuupa mwongo ulimwengu, kama alivyosema mtu mu'min, ya qaumin innama hadhihi alayatu dunya mata'un. E ndugu zangu, huyu ni mtu mu'min ambaye alikuwa wakati ule wa Firaun anawapa nasaha watu wake akiwaambia, ya qaumin, enyi jamaa zangu, ittabi'uni ahdikum sabila rashad, hebu nifuateni niwaongoze kwenye njia ambayo ni ya haki, njia yenye manufaa, njia yenye kubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Akawaeleza, innama hadhihi alayat dunya mataa, hakika haya maisha ya ulimwengu ni starehe za kupita tu mara moja. Innama hadhihi alayat dunya mataun wa innal akhirata hiya darul qarar, ama akhira ndiyo nyumba ya milele na nyumba ya utulivu. Ndugu zangu katika imani, anawapa nasaha, man amila salihan, na mwenye kufanya mazuri, min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, ima ni mwanamme au ni mwanamke, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, huyu tutampa maisha mazuri kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tusinunue ulimwengu kwa thamani kubwa, kama vile ambavyo wewe unanunua kitu kibovu au kitu ambacho ni kipuzi au kitu ambacho sio bora kwa thamani ambayo ni kubwa sana, ndugu zangu katika imani. Ndiyo maana ukaona wengi wanadamu hivi sasa hawatoi kipaumbele kuangalia neema waliopewa ni Allah tabaraka wa taala, neema ya uzima. Wakaimaliza neema hii kwenye yanayomrisha Allah tabaraka wa taala, wakaitumia neema hii kwenye yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaelekeza na ameamrisha wayafuate. Ndugu zangu katika imani, wengi wanaimaliza kwenye hasara, wengi wanaimaliza kwenye yale ambayo ni sababu ya kuleta machukivu kwa Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tunaangalia kwamba tumesema ama alghabnu, ama ghabnu, kalima hii inakuja fi sharai, katika kununua, nayo wanawachuoni wanatuambia antashtari sil'atan khasisa, ni kununua biashara ambayo haina kima, bithamanin kabir, kwa thamani ambayo ni kubwa, ni hasara. Ni kama vile mwanadamu yeye kuwa hasa maelekezo yake, fikra yake, utaratibu wake, uoni wake umejenga kwamba yeye atabakia milele hapo ulimwenguni. Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo mawazo aliyoyatanguliza mwanadamu, ndugu zangu katika imani, na kumbe haya ni mapito tu, ndugu zangu katika imani, tena mapito ya haraka, ndugu zangu katika imani, ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza, mali walidunya ma ana illa karakibin, niko wapi mimi na ulimwengu? Sikuwa mimi na ulimwengu ila kama vile msafiri. Istadalla tahta shajaratin thumma raa wa tarakaha, aliyejificha kivuli kwenye mti, wakati kivuli kilipo, wakati jua lilipopungua, kivuli akakiacha kwenye mti akaondoka. Kwa hiyo ndiyo wewe na mimi ndugu yangu katika imani na huu ulimwengu. Kwa hiyo inatakiwa mara nyingi sana ulimwengu tusiushike mikono miwili Kwa sababu ni kitu ambacho kitatutoka wakati wote. Ndio maana unaona masahaba kanu yadauna dunya ala aidihim la fi nufusihim, ilikuwa ulimwengu wanaushika na mkono, hawauweki kwenye nyoyo zao kama tulivyokuwa sisi hivi sasa. Ulimwengu sisi tumeuweka kwenye nyoyo zetu. Masaa 24 mwanadamu yeye anautumia ulimwengu na kuuwaza ulimwengu zaidi kuliko akhira yake. Ndugu zangu katika imani, hili ni kosa. Hata kama Allah tabaraka wa taala ametueleza kwamba wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabghi alfasad fil ard inna Allaha la yuhibbu almufsidin, kama alivyomwambia Karun alayhi salam, Karun la'anahu Allah, kama alivyomwambia Karun, kama alivyomwambia Karun. Na pia vile vile wakaambiwa wanadamu kwamba wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau sehemu yako katika ulimwengu. Lakini pamoja na kupewa sehemu hiyo, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, ufanye vizuri kama alivyokufanyia vizuri Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo sharti yake ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Allah anapotupa afya njema, ni lazima ndugu zangu katika imani, afya njema hii tuielekeze kwa Allah tabaraka wa taala, kuyafanya yale ambayo ni bora kwetu sisi na yanatulazimu ndugu zangu katika imani. Na pia vile vile wanawachuoni wakatuambia amma alghabnun, ama kupunjwa na hasara pia inakuja, yaati fi ra'yi, inakuja katika ra'yi. Na katika ra'yi anta atakida shay'an ghairu sahih, mtu ni kuitakidi au kwa mawazo yake na fikra yake kitu ambacho si chenye kukubalika kwenye akili za watu, lau anakizungumza kitu hicho. Au vile vile wakasema an yamtali al-aqlu bi afkarin kulliha maghluta, ni kujaza kwenye akili yake fikira ambazo zote ni fikira ambazo mbaya. Ndugu zangu katika imani, hii imekuja maana al-ghabn. Na pia vile vile ikaja fil fikri, ikaja katika fikra an ta'takida khata'an, mtu ni kuitakidi makosa ndugu zangu katika imani, bimaana an ta'takida aqidatan fasida, mtu ni kuitakidi pia vile vile akida ambayo ni mbovu. Kwa hiyo hizi ndio taarifati za wanawachuoni walizotuletea ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo inayotakiwa ndugu zangu katika imani ni mwanadamu yeye kuingia kwenye mezani kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alqayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mtu mwenye akili kabisa ni yule mtu ambaye ataiingiza nafsi yake kwa kupitia afya njema aliyopewa ni Allah, na wakati anaotumiwa na wakati aliyopewa ni Allah, yeye akafanya kazi nzima, akafanya yale ambayo yatamsaidia yeye baada ya kuondoka ulimwenguni. Wal ajizun, lakini mtu mwenye kushindwa sasa ndiye huyo ambaye ni maghbunun, huyo mtu mwenye hasara, mwenye kujipunja, mwenye kujidhulumu kabisa kabisa, ni yule ambaye ndugu zangu katika imani haingizi nafsi yake kwenye mezani akafanya ambayo yatamsaidia baada ya kuondoka ulimwenguni. Ndugu zangu katika imani, alisema Bwana Mtume, wal ajizu man atba'a nafsahu hawa, ni wa mwenye kushindwa ni yule ambaye atafuata mapenzi ya nafsi yake, watamanna ala Allahi al-aman, alafu akatarajia yeye kwa Allah tabaraka wa taala awe ni mwenye kufaulu. Hii si kweli ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa kweli kabisa mwanadamu anatakiwa neema mbili hizi azipe kipaumbele sana. Kwa nini? Kwa sababu hizi ndiyo raasumali almu'min, hii ndiyo msingi wa mali ya mtu mu'min ndugu zangu katika imani. Na hakuna biashara kubwa ndugu zangu katika imani kama mwanadamu kufanya biashara na Allah tabaraka wa taala. Nafikiri Allah tabaraka wa taala amezungumza katika suratu Saf pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mlomwamini Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumwamini, hivi siwajulishi biashara ambayo biashara hiyo itawaokoa na adhabu ya Allah tabaraka wa taala iliyokuwa kali. Tu'minuna billahi wa rasulihi, kwanza muamini Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwamini na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watujahiduna fi sabilillah, Alafu muwe ni wenye kupigana jihadi kwenye njia ya Allah tabaraka wa taala. Jihadi iko aina nyingi ndugu zangu katika imani. Jihadi ya nafsi ndugu zangu katika imani, jihadi ya kutafuta chakula, zote hizi ni jihadi ndugu zangu katika imani. Biamwalikum wa anfusikum, kwenye njia ya Allah mnapigana jihadi kwa kutumia mali zenu na kuzitumia nafsi zenu. Dhalikum khairul lakum, hilo ni bora kwenu nyinyi, hilo ni bora kwenu nyinyi. In kuntum ta'malun, in kuntum ta'lamun, mkiwa nyinyi mnajua. Na Allah anasema pia vile vile, yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na pia vile vile atawasamehe madhambi yenu, atawasamehe makosa yenu. Wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atawaingiza kwenye pepo ambazo upita chini yake mito. Wa masakina tayyiban, na makazi mazuri aliyoandalia, fi jannatin adnin, katika bustani ya milele. Dhalika huwa alfawzul adhim, huko ndio kufaulu kuliko bora. Na wenye kupata haya ndugu zangu katika imani ni wale waliotumia wakati wao, afya zao njema kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, nakaribisheni tena hapa Africa TV ambayo inawapatia vipindi mbalimbali, na hapa insha Allah tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tutaendelea kwa vipindi vingine insha Allah. Muwe karibu na Africa TV kwa kusikiliza vipindi mbalimbali vya dini vinavyowajia.